Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku hii hapa mpya kabisa mpenzi mtazamaji, tarehe 1 mwezi wa 7, kumekucha, kumekucha salama kabisa salimin. Mpenzi mtazamaji, tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha siku njema hii hapa ya tarehe 1 mwezi wa 7, Friday, Jumaa njema kabisa hii. Karibu sana mpenzi mtazamaji, nikuletee vichwa hivi hapa vya haya magazeti yetu pendwa ambaye yamejitokeza siku mwezi mpya kabisa huu hapa mpenzi mtazamaji wa saba, mwezi wa 7 tarehe 1 hii, siku ya Friday, Ijumaa hii hapa tunaanza hivi, wanakwambia miaka 30 ya vyama vingi na dai la katiba. Samia aahidi mageuzi makubwa, sehemu tatu, andika makala akitaja mifumo ya kisiasa, uchumi, sheria za uchaguzi. Amwapisha CDF Mkunda, Osmani akiahidi kumpa kazi mpya Mobeo, na tayari mpenzi mtazamaji ameshampa kazi, ni mkurugenzi sasa hivi ni mkurugenzi mkuu wa Ngorongoro kule katika hifadhi za Ngorongoro. Wanakuambia Majaliwa awapa michango holela. Majaliwa awaka michango holela shuleni, sababu saratani kuathiri zaidi wanawake. Unaweza kuikuta hiyo habari katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Mwananchi. Wanakuambia ni mtifuano wa kisheria, kesi mauaji ya askari ya Rindima. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele kabisa wanakuambia hivyo. Mwana Spoti lenyewe wanakuambia Mtibwa Prisons moto unaanza, Mpole avunja ukimya, aitaja Simba, afunguka vita yake pamoja na Mayele. Azam FC imeanza. Wanakuambia Jumamosi fainali Yanga pamoja na Coastal Union saa 9 alasiri pale Arusha. Bangala Aucho wana jambo lao pale, wamo Sure Boy na Job. Wanakuambia Nabi anika mkakati mzito, hadisi mpya ya machozi, tetesi zote usajili ndani, toleo maalum la TPL unaweza kuikuta pale. Jamvi la Habari hili hapa gazeti wanakwambia wanafunzi kutozwa michango, serikali yatoa maelezo, asema serikali ilipoamua kufuta ada kuanzia elimu ya awali hadi kidato cha 6 ilidhamiria kumuondolea mzazi mzigo. Wanakwambia USD yatoa tani 12,000 kwa wakimbizi. Dr. Mpango akutana na kufanya mazungumzo na rais wa Ureno. Gazeti la Nipashe hili hapa tunalikamata, tunakwambia rais atoa ya moyoni miaka 30 ya vyama vingi Tanzania. Arakeli yahukumiwa miaka 30 jela. Serikali marufuku michango shuleni, fomu za kujiunga sharti idhini ya RAS. Ukurasa wa pili vema kabisa unaikuta habari hiyo, anakuambia hapa mkuu wa majeshi alivyokula kiapo, mstaafu Mabeo anakuambia kupewa majukumu mengine. Mbunge Abodo Abudi, kumradhi, mbunge Abudi atoa msaada ya mamilioni. Wanakuambia mawakili wa Chadema kina Mdee hapatoshi mahakamani pale, waziri mkuu aipongeza Yanga. Ukurasa nyuma Habari Leo wanakuambia miaka 30 ya vyama vingi, changamoto na mustakabali kusonga mbele. Samia atoa agizo kwa mrithi wa Mobeo. Anakuambia wabunge wasimulia Neema Msomera pale, Dr. Mwinyi abadili vigogo Zanzibar. Michango holela shuleni marufuku kabisa, jambo sahihi kwa wakati sahihi. Ukurasa wa nyuma nakwambia Mayele ampongeza Mpole, Zuchu kukata kiu ya mashabiki, Yanga anakwambia yamkosha Majaliwa, Mfaume akiwasha na Misri leo hii, bodi ya ligi yalia ukata. Gazeti la Majira hili hapa tunalikamata, wanakwambia wananchi Zanzibar kutumia nishati, anakwambia jadilifu, shauri la wabunge wa Chadema ngoma nzito, serikali ya watoa hofu wakazi wa Loliondo. RC Mbeya atangaza msako mkali, Majaliwa apiga marufuku michango ya kiholela shuleni. Majira ukurasa wa nyuma hapa anakwambia Coastal Yanga anakwambia tunishala misuli fainali ya ASFC, waziri mkuu aipongeza Yanga kwa ubingwa. Morrison afunguka mazito kuondoka Simba.
Gazeti la Wamachinga hili wanakuambia Kidumo, meya mpya manispaa ya Moshi, Kinamdee watoa hoja 5 kuishtaki Chadema, serikali ya unga mkono. Majaliwa mapori yatasubiri mapitio kupandishwa hadhi. Amesema rais ndiye mwenye mamlaka ya kupandisha hadhi mapori kuwa mapori ya akiba baada ya kufuata taratibu za kisheria. Aagiza wizara ya isianze kazi hadi hapo itakapo kusanya maoni ya wananchi na wadau na kufanya tathmini ya pamoja. Amesema lengo la serikali ni kuimarisha ulinzi wa rasilimali zilizopo kwenye maeneo hayo kwa uhifadhi endelevu. Rais Samia amwapisha CDF mpya, ampa kazi nyingine mstaafu Mubeo. Asema Mubeo bado ana nguvu ya kulitumikia taifa lake. Wapya wanakupewa wapongezwa, watakiwa kuendelea pale walipoishia wenzao. USD yatoa tani 12,000 za chakula wakimbizi Kigoma. USD anakwambia yatoa tani 12,000 za chakula wakimbizi Kigoma. TANAPA yaridhishwa na uboreshwaji wa miundombinu pale Tarangire. Gazeti la Wamachinga linatuambia hivyo. Ukurasa wake wa nyuma tukiligeuza hapa, anakuambia Mayele adaiwa kuuzwa, anakuambia Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Morrison afunguka sakata azima kuondolewa Simba pale. Gazeti la Uhuru wanatuambia miaka 30 ya vyama vingi, changamoto na mustakabali kusonga mbele. Rais Samia amwapisha mkuu mpya wa majeshi, amwagiza akaanzie pale alipoishia Mubeo. Wanafunzi 70 wanusurika kifo cha ajali ya moto. Uwekezaji alama Loliondo hautaathiri, anakwambia maendeleo ya vijiji. Huyo ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru anakwambia Mane ya mkubali Lewandowski. Wamiliki wa Sete Sounda wa mpa tano Rais Samia. Waziri Mkuu aipongeza Yanga. Mtaka ataka mapro zaidi. Nabi autaka ubingwa wa kombe la FA. Tunakamata gazeti hili hapa la Raia Mwema, anakuambia habari maalum, Rais Samia aiandika kwa mkono wake miaka 30 ya vyama vingi, changamoto na mustakabali, anakuambia kusonga mbele. Kesi Kinamdee, mnyukano mkali, mawakili wa serikali waungana na wabunge hao. Mahakama kutoa uamuzi kusuka au kunyoa Julai 6. Mpina amvaa waziri Bashe. Mauaji askari mawakili 14 wacharuka. Ukurasa nyuma Raia Mwema anakuambia kesi za ubunge udiwani zilivyotatuliwa, Arakeli kutupwa jela miaka 30. Mayele yupo sana Yanga Sport Club, mkataba wake kumweka hadi 2023. Majaliwa aipa tano Yanga. Wanakwambia hapa Morrison ni muda tu Yanga, anakwambia aeleza sababu ya kuikataa Simba Sport Club. Ukurasa wa 19 unaikuta vizuri kabisa hii hapo habari. Naam, basi magazeti ndo hayo nilikuwa nimekuandalia siku hii ya Ijumaa karimu kabisa ya tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2022. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Kama ulikuwa bado huja subscribe channel hii kuweza kufuatilia, basi neno zuri hapo jekundu limeandikwa subscribe. Kama kwako limekaa kwa Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Wewe ni kulibonyeza tu ili hapo neno, mpenzi mtazamaji, na utakuwa umeshajiunga na hii channel, unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema tu 12 kamili unasi magazeti yanakuwa yako hewani. Kikubwa zaidi leo katika magazeti ni huyu hapa CDF mpya, kama unavyoona hapo, Rais Samia tayari ameshampa mawe yake katika bega na tayari kulitumikia jeshi la Tanzania. Mpenzi mtazamaji, CDF huyu hapo kama unavyoona hapo katika habari picha, mpenzi mtazamaji, siku ya jana hiyo pale Ikulu Magogoni alipokuwa akiwapisha Rais Samia. Basi mimi nikutakie siku njema, nikutakie Ijumaa njema, nikutakie mwezi mzuri kabisa huu hapa mpya wa tarehe hii 1 mwezi wa 7 mwaka wa 2022.